Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za kheri zimiminike kwa wingi kwa kiongozi wa umma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Wapenzi watazamaji wetu, leo tena kama ilivyo ada na desturi, mtumishi wenu Alhaji Dr. Sulle niko hapa kwa ajili ya kuzungumza nanyi na kufanya lecture maalum katika kuelezea ubora na thamani ya dini ya Kiislamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameithibitisha kwa maneno ya kauli ya mwisho iliyoteremshwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 611 hadi 633, Qur'ani ikitimiza umri wa miaka 23 na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutimiza miaka 63 ya uhai wake. Katika mfululizo wa mafundisho ni pamoja na kuelezea uwepo wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ambaye anatambulika kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Na sisi Waislamu tumekuwa tukiamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume sahihi wa Mwenyezi Mungu aliyoletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kukamilisha mbio za kupokezana vijiti za mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utaratibu huu upo hata katika mambo ya kisiasa. Mfano, katika nchi yetu ya Tanzania alianza kutawala Mwalimu Nyerere, baadaye akatawala Benjamin William Amini, akatawala Ali Hassan Mwinyi, baadaye akatawala Benjamin William Mkapa, baadaye akatawala ndugu yetu Jakaya Mrisho Kikwete, baadaye akatawala John Pombe Magufuli ambaye ni marehemu, na baadaye kuja kutawala mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Hawa wote wametawala kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi, isipokuwa wametawala kutokana na nyakati zao au vipindi vyao. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta mitume na manabii duniani aliwaleta kwa season, kwa mihula. Kuna mhula ambao alitawala au aliongoza Nabii Allahi Adamu alayhi salatu wasalam, naye alikiongoza kizazi chake. Baadaye akaja Nabii Allahi Nuhu, japo hapo katikati yuko mtume mwingine alipita, lakini Nuhu alayhi salam naye alitawala kwa muhula wake. Baadaye Ibrahimu alayhi salatu wasalam, baadaye Nabii Musa alayhi salatu wasalam, baadaye Daudi alayhi salatu wasalam, baadaye Isa alayhi salatu wasalam, baadaye akatawala Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Waislamu tunaamini kwamba Mtume Muhammadi kama walivyo kwa mitume wengine walipata muda wa kutawala kwa season zao, kwa vipindi vyao, kwa mihula yao. Na huu ndio utaratibu wa Kiislamu, na hii inatufanya sisi tunaamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini yako makundi ambayo hayaamini kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wanazo sababu nyingi zinazofikirika na zisizofikirika. Wako wanaomkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu Mtume Muhammad ni Mwarabu. Wanasema Muhammad hawezi kuwa mtume kwa sababu mtume ni Mwarabu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoleta mitume aliwaleta kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo sio jambo rahisi Mwarabu akawa mtume, kwa sababu Mungu alikifanya kizazi cha wana wa Israeli ni kizazi kitakatifu. Tunapozungumzia kizazi cha Israeli, wanakusudia watoto wa Nabii Yakobo ambaye ni mjukuu wa Nabii Ibrahimu na ni mtoto wa Nabii Ishaka, wakiamini kwamba Nabii Yakobo aliyezaa watoto 12 ambao ndio mataifa 12 ya wana wa Israeli, huyo ndio anaweza kuzaa mataifa matakatifu na ndiye aliyetengeneza au aliyesababisha kupatikana mitume na manabii walioletwa duniani. Kwa hiyo wako watu wanadhana hiyo kwamba Muhammad hawezi kuwa mtume kwa sababu ni Mwarabu, lakini la pili pia amekuwa si mtume kwa sababu hakutokana na kizazi cha wana wa Israeli.
Wengine wanasema Muhammad hawezi kuwa mtume kwa sababu kwanza hakujua kusoma wala kuandika. Ni nabii gani ambaye anaweza kuwa mtume au akaletwa kuongoza watu hali ya kuwa hajui kusoma wala kuandika? Lakini wako ambao wanamkataa Muhammad kuwa si mtume kwa sababu amezaliwa na familia maskini, na baya zaidi alikuwa yatima. Baba yake na mama yake walifariki akiwa na umri mdogo. Baba yake alifariki akiwa tumboni, mimba ya miezi 6, na mama yake alifariki chini ya miaka 4 kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatimiza au hajamaliza miaka 4. Kwa hiyo baadhi yao wakasema mtu wa yatima hawezi kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakasema hawezi kuwa nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa sababu hajatajwa na hajaelezwa, hajatabiriwa katika vitabu vilivyopita. Yaani hajazungumzwa katika Torati, hajazungumzwa katika Zaburi, hajazungumzwa katika Injili. Kutokana na yeye kutokutajwa katika vitabu hivi, wengine wakasema kwamba huyu tena naye si nabii, hawezi kuwa nabii wa Mwenyezi Mungu kwa sababu hajatabiriwa katika vitabu vya kale. Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, leo nataka kidogo nikupe lecture, nikupe elimu ambayo kwa wale wanathiolojia wa Kikristo watakubaliana na mimi katika haya ambayo nakwenda kuyazungumza, kwa sababu wamesoma mambo ya theolojia na wanajua haya ninayokwenda kuyaeleza. Katika kitabu kinachoitwa Biblia, ambayo tulieleza katika mada zilizopita kwamba Biblia ni neno linatokana na neno la Kiingereza lisomekalo kama Bible, ambalo neno hili nalo limetoholewa kutoka katika lugha ya Kiyunani isemayo Biblos. Kwa hiyo kutoka kwenye Biblia ambayo ni Biblos ama Bible, ambayo imegawanywa katika makundi mawili. Kuna Biblia ya vitabu 72 ambayo hii inafuatwa na Roman Catholic maarufu kama Biblia ya Imprimatur. Alafu kuna Biblia ya vitabu 66 ambayo wanaitumia Protestanti, watu wa makanisa ya Kiprotestanti. Nafikiri msikilizaji na mtazamaji wangu utakuwa una kumbukumbu miaka ya nyuma na siku za nyuma tuliwahi kueleza kwamba kanisa Katoliki ni moja kati ya makanisa ya kale zaidi na ndiyo kanisa la kwanza ambalo liliandaliwa kuunganishwa na serikali ya Kirumi kwa lengo la kufanya dini na serikali kuwa inatumikiwa na utaratibu mmoja. Baada ya kanisa Katoliki kuungana na serikali na kufanya serikali na dini kwa kitu kimoja, tendo hili likapelekea baadhi ya waumini wa dini ya Kikristo wakati huo wakaamua kujitenga kutoka ndani ya kanisa Katoliki kutokana na mila za Kirumi ambazo zilikuwa ni za kitaifa kuingizwa katika utaratibu wa dini. Na tuliwahi kueleza ni makanisa gani yalijitenga, kama Lutheran ambalo lilijitenga kutoka kanisa Katoliki tarehe 31 mwezi wa 10 517 AD baada ya Yesu kuondoka duniani. Lakini pia na makanisa mengine kama Adventist Assemblies of God, kama makanisa ya Evangelistic Assemblies of God, makanisa kama vile Wasabato, makanisa ya Wasabato, Church of Christ na mengine mengi ambaye alijitoa kwa muhula. Kama tutakavyopata muda wakati mwingine tutakuja kueleza makanisa haya yalijitoa toaje. Sasa hawa waliojitoa baada ya Wakatoliki kuingiza imani yao ya kiserikali au kiutawala ndani ya mifumo ya dini, haya makundi yaliyojitoa hawa wanafahamika kama Maprotestanti kwa Kiingereza, kwa Kiswahili wapinzani au wapingaji, na kwa Kiarabu wanaitwa makafiri au walioprotesti au waliopinga. Sasa haya makanisa yana kitabu chao cha Biblia ambacho wao wanakiita kitabu cha Biblia chenye vitabu 66. Kwa hiyo unaposoma katika Biblia, iko Biblia kuu ya Wakatoliki ambayo ina vitabu 72, alafu iko Biblia ya vitabu 66 ambayo makanisa ya Kiprotestanti hawaikubali. Wakatoa vitabu 7 katika vile 72, wakabakiza vitabu 66 ambavyo wao wamekuwa wakiviamini. Sasa hii Biblia ya vitabu 66 na hii vitabu 72, zote mbili Zina kitabu kinaitwa kitabu cha Ufunuo. Wana kitabu kinaitwa kitabu cha Ufunuo ambacho kwa Kiingereza kinajulikana kama Revelation, Ufunuo. Revelation ama Ufunuo ni kitabu kinachokwenda kuweka wazi mambo yaliyojificha. Ndiyo maana kikaitwa Revelation. Kazi yake ni kureveal, kufungua au kufunua au kuweka wazi yale yaliyojificha ambayo hayakuwa wazi nyakati za nyuma. Yamekuwa revealed, wameya reveal kwa sababu ndani ya maandiko matakatifu yako mambo yalifichwa katika vitabu vya kale. Nani aliyaficha? Hii ni stori nyingine tunaweza tukaizungumza baadaye, hasa tunapotaka kutazama Biblia kwa usahihi wake, ambayo ndani yake inakusanya vitabu vikubwa vitatu: Torati, Zaburi, Injili na maneno ya manabii na mitume walio katikati ya vitabu hivyo, ndiyo yanafanya kuwa Biblia. Sasa Torati ni maneno ya Mungu, Zaburi ni maneno ya Mungu na Injili ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Yote haya matatu na baadhi ya maneno ya mitume na manabii yalikuwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warumi na Magiriki walipokuja kuitawala Israeli, wao walifanya fitina moja kwa kuharibu vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu kwa kuvichoma moto, lakini pia viliwahi kuchomwa moto na taifa la Wababeli. Wababeloni nao pia waliwahi kuharibu Torati, lakini pia waliwahi kuharibu hawa Wagiriki nao waliharibu Torati wakaichoma moto. Kutokana na sababu hiyo, kuna baadhi ya maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu yalifichwa na hivyo kufanya watu wasijue ukweli. Sasa alipokuja Isa na kuondoka duniani, yani Bwana Yesu alipoondoka duniani, Mwenyezi Mungu mwaka 96 AD akaleta ufunuo maalum wa kureveal yale ambayo yamekuwa sealed, yaliyojificha kabla ya Nabii Isa kuwepo duniani na baada ya Isa kuwepo duniani. Na miongoni mwa mfululizo wa maneno ambayo yanapatikana katika kitabu cha Ufunuo ni yale yanayozungumzia ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kwamba katika kitabu hiki cha Ufunuo zipo aya kadhaa na sura kadhaa zinatabiri ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa jambo ambalo unatakiwa kulijua kwanza, nini maana ya utabiri? Utabiri maana yake ni kuelezea kitu kitakachokuja. Na hapa unaweza ukaeleza kitu katika mifumo mikubwa mitatu. Unaweza ukaelezea tabia za kitu kitakachotokea, unaweza ukaelezea muda wa tatizo au jambo litakapotokea, na unaweza kuelezea eneo linaloweza kutokea hilo jambo ambalo unakusudia kulitabiri. Kwa hiyo utabiri kwa mitume umegawanywa katika makundi matatu. Unaweza kueleza tukio litatokea wapi, yani eneo litakapotokea tukio, au aina ya tukio linaweza kuelezwa, au wakati utakaotokea tukio unaweza kuelezwa. Huu ndio maana ya utabiri. Na kamwe anapotabiriwa nabii na mtume yoyote atakayekuja baadaye, kwa kawaida mtume au nabii huwa hatabiriwi kwa kutajwa jina lake. Mara nyingi mitume na manabii huwa wanatajwa eneo wanalokwenda kuishi au maeneo watakayopatikana. Kwa mfano, hakuna anayepinga katika vitabu vya kale. Katika vitabu vya kale Bwana Yesu alitabiriwa. Na ukitaka kuthibitisha Bwana Yesu alitabiriwa, angalia kitabu cha Mika. Kitabu cha Mika sura ya 5 aya nambari 2. Naomba aya hiyo niisome ili usikilize utabiri huu unamgusa nani. Hapatajwi mtu, lakini kwa namna utabiri ulivyokuja unakwenda kuthibitisha kwamba aliyekusudiwa ni fulani. Sura ya 5 kitabu cha Mika aya nambari 2 inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yatakuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Katika aya hii ya kitabu cha Mika ya sura ya 5 aya nambari 2 inaonyesha kwamba katika Bethlehem Kutatoka mtawala, na huyu mtawala ndiye atakayechunga wana wa Israeli. Hapa anatabiriwa nabii, hapa anatabiriwa mtume, hapa anatabiriwa kiongozi. Kwa hiyo kwanza tunaonyeshwa katika mji wa Bethlehemu ya Yuda atazaliwa mtawala atakayewachunga wana wa Israeli. Maneno haya yakaja kuthibitishwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 pia aya nambari 6. Maandiko yanasema, Mathayo sura ya 2 aya nambari 6, maandiko yanasema, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 6 pia unaona Mwenyezi Mungu anatabiri mtawala atakayekuja kuzaliwa katika Bethlehemu ya Yuda, atakayetokea katika Bethlehemu ya Yuda, lakini ndio atakayekuja kuwa mtawala katika wana wa Israeli. Unaposoma aya hizi mbili utajifunza kwamba anayetabiriwa hapa ni Bwana Yesu, halina mjadala. Anayetabiriwa hapa ni Bwana Yesu, halina mjadala, kwa sababu Bwana Yesu ndiye nabii aliyekuja baada ya Nabii Mika, na ndiye nabii aliyezaliwa katika Bethlehemu ya Yuda, na ndiye nabii aliyekuja kutangaza kwamba yeye ni mchunga wa wana wa Israeli, kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa sababu hata Bwana Yesu mwenyewe alipokuja duniani akasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 aya nambari 15, mwenyewe akasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 aya nambari 15. Tutaisoma aya hiyo ili upate kujifunza jambo na kuona na kwa namna gani Bwana Yesu alipokuja duniani alithibitisha maneno yale yaliyokuwa katika kitabu cha. Anatueleza Bwana Yesu katika sura ya 15 aya ya 24. Tukianzia 21 tunaweza kujifunza vizuri zaidi, ili Bwana Yesu aweze kuthibitisha kwamba ule utabiri ulikuwa unamhusu yeye. Bwana Yesu ameanza kuyathibitisha maneno haya katika kitabu cha Mathayo sura ya 21 aya nambari sura ya 15 kuanzia aya nambari 21. Yesu akaondoka huko akaenda zake pande za Tiro na Sidoni. Aya 21 hiyo. Aya 22, na tazama mwanamke mmoja Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Aya 23, wala yeye Bwana Yesu hakujibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache Bwana aende zake, maana anapiga kelele nyuma yetu. Namba 24, Yesu akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Bwana Yesu katika aya 24 anafanya conclusion ya kitabu cha Mathayo sura 15 aya 24, anafanya conclusion, anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hapa ina maana gani? Kwamba anathibitisha maneno yaliyokuwa katika Mika sura ya 5 mstari wa 2 na maneno yaliyopo katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 aya nambari 6. Maneno yote haya yalikuwa yakimhusu yeye. Utabiri wote huu ulikuwa ukimhusu yeye. Sasa kwa wale wanaosema kwamba Bwana Yesu hakuamini Injili au vitabu vya kale au Muhammad sallam hakutabiriwa katika vitabu vya kale, leo kuna kitu nataka tujifunze ambacho katika akili ya kawaida na maandiko tutakayosoma, ikiwa utaacha tu kupinga kwa sababu ninayesema nimevaa kanzu, nimevaa kofia, ni Muislamu, ukaiachia akili yako kama parachuti ili kusaidie kuanguka salama katika mikono ya Mwenyezi Mungu, au ukafungua mwamvuli ulionao wa akili zako ili ukulinde kutokana na kivuli, amini, kutokana na mwanga wa jua au kutokana na maji ya mvua yanayonyesha. Kwa mafundisho haya utajifunza kitu na utagundua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alifunuliwa na alitabiriwa ndani ya kitabu cha Biblia. Sasa vipi tunaweza tukamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna alivyotabiriwa katika kitabu cha Biblia, katika vile vitabu 66 au katika vile vitabu 72, ima Biblia ya Roman Catholic au ye Biblia ya Protestanti. Bahati nzuri kitabu hiki Umoja wa Makanisa Duniani na wanatheolojia wakubwa wa Kikristo duniani wamekubaliana kwamba kitabu cha Ufunuo ni kitabu sahihi, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi Waislamu tunaamini katika kitabu cha Ufunuo kuna asilimia 75 ya maneno ya Mwenyezi Mungu na kuna asilimia 25 ya maneno ya binadamu. Tutakwenda kuyaeleza wakati tukikieleza kitabu hiki, historia yake, upatikanaji wake, uandikwaji wake na kila kitu kilivyopatikana, ili wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu upate kujifunza jambo kubwa linalotokana na kitabu cha Ufunuo. Sasa ili kutambua mazazi ya Mtume Muhammad kwamba kweli alizaliwa na alitabiriwa katika vitabu vya kale, tunakwenda kuzungumzia kitabu cha Ufunuo.